Leo ningependa tuweze kufanya maombi kwa njia ya tofauti kidogo. Ninaposema tofauti kidogo, ni kuomba kwa kutofoka sana na mambo yanayotuhusu sisi, lakini tuweze kufanya maombi kwa sababu ya taifa letu la Kenya na kwa sababu ya majira ambayo tulio nyakati hizi. Miaka mingi Mungu ameweka mzigo huu to pray for the nations, na kwa sababu ya majira tulio kama taifa, ni vizuri tuweze kufanya maombi kwa sababu ya taifa letu la Kenya. Praise the name of the Lord. Na tutaomba in focus of meeting the demand. Bwana asifiwe. Meeting the demands. Kwa sababu there is a spiritual demand this season. As far as this country is concerned, as far as the nation of Kenya is concerned, there is a spiritual demand that as a country we have to meet. Praise the name of the Lord. And the responsibility ambayo tumepewa kama waombezi ni kuchochea hayo mambo ya kiroho kwa njia ya maombi na maombezi ili yapate kutimia. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu anatamani jambo fulani litimie, ama wakati majira ya Mungu yamefikia ya kutimiza jambo fulani, kile ambacho sisi hujua ama the sign ambayo sisi hupatiwa ya kujua kwamba tuko katika majira ya Mungu ya kutimiza jambo fulani ni spiritual demand. Praise the name of the Lord. Kunapatikana uzito fulani wa kiroho, na wakati umeona kukiwa na uzito fulani wa kiroho, hiyo ni ishara ya kukuonyesha ya kwamba kuna makusudi fulani ya kiungu ambayo tuko katika majira ya kuyatimiza. Praise the name of the Lord. Na hivi ambavyo unavyoona matukio katika taifa, mambo ambayo unaona yakiendelea sasa katika taifa letu la Kenya, haya ni mambo ambayo yanatuonyesha there is a spiritual demand. Kuna uzito fulani wa kiroho ambapo mambo fulani lazima yatimie. Praise the name of the Lord. Na when it is a spiritual demand, ni kumaanisha lazima kuwe na uweza wa kupenya katika huo ulimwengu wa kiroho na kuweza kualign mambo. Praise the name of the Lord. Na let me tell you ya kwamba the push for the fulfillment huwa ina opposition kubwa sana, ni kwa sababu if the right people don't stand in the gap and meet that spiritual demand, then the wrong people will stand in the gap and meet that demand. Bwana asifiwe. Na kile ambacho kitazaliwa when the wrong people stand in the gap, ni kumaanisha kitakuwa ni kitu cha kudhuru, ama kitakuwa ni kitu cha kuhangaisha, ama kitu cha kuleta madhara mengi. Praise the name of the Lord. That's why you see every time there is a spiritual demand, there is a high rise of demonic activities. Kuna mambo mengi ya kishetani ambayo huendelea, kwa sababu pia ulimwengu wa kishetani, ulimwengu wa giza unaelewa majira, na kwa hivyo unajikakamua kufanya mikakati yake Kufanya alignment zake ili kile ambacho kitatimia ama kile ambacho kitadhihirishwa kitaleta madhara. Ndiposa sisi kama waombezi tunasimama leo, tunainua maombi asubuhi ya leo juu ya taifa letu la Kenya, ili kile ambacho Mungu amekusudia na kimeubika katika ulimwengu wa kiroho hakitabomolewa, hakitaharibiwa, hakitakuwa diverted na shetani, kilete madhara katika maisha yetu kama taifa. Praise the name of the Lord. We know uongozi wa taifa letu ndio majira haya ambapo huu uongozi unaumbika katika ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. Wakati tunaona maandalizi ya uchaguzi yakianza in terms of candidates kujitokeza, political parties kujialign, taifa kutenga muda wa maombi, wa taifa kutenga muda wa uchaguzi, sisi tunastahili kuchukua hilo jambo na kulipeleka katika maeneo ya maombi. Praise the name of the Lord. Ili kile ambacho kinaumbika katika ulimwengu wa kiroho kipate kukubaliana na makusudi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Ule uumbaji ambao unaendelea katika mimba ya kiroho inayohusu uongozi wa taifa letu iweze kualign na makusudi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Katika kitabu cha Luka, kitabu cha Luka 22 mstari wa 39, tunaona habari ya Yesu akiwa kule mlimani na akaenda pamoja na mitume ama wafuasi wake, the disciples. Alipofika kule akawaambia wanafunzi wake, ombeni na ili msiweze kuingia katika majaribu. Naye akasonga hatua kadhaa mbele yao, akapiga magoti yake, akaomba. Akamwambia Mungu, kama ni mapenzi yangu, ondoa kikombe hiki, lakini mapenzi yako na ipate kutimia. Na hapo mstari wa 43, malaika wa Mungu akatoka mbinguni, akatokezea, akaja akampa nguvu. Na katika kusononeka kwingi, Yesu Kristo akaomba zaidi, akaomba zaidi, akaendelea zaidi na maombi. Baada ya kujisalimisha katika mapenzi ya Mungu, baada ya kualign desire yake na desire ya Mungu, akapata nguvu ya kuendelea zaidi kuomba in line na mapenzi ya moyo wa Mungu. Praise the name of the Lord. Jesus was in a very special season of meeting a particular spiritual need. Praise the name of the Lord. Ninasema ni spiritual need, ni hitaji la kiroho, kwa sababu lilihitaji mtu ambaye kwa maombi atafanya kukoroga Hiyo mbingu ya kiroho, na ili lile jambo ambalo lilikuwa limeumbika na limefika majira yake ya kuzalishwa lipate nguvu ya kuweza kulidhihirisha ama kulithibitisha ama kuileta kwa uwazi. Praise the name of the Lord. Wewe kuwa hapa Mizpah, it is very important, kwa sababu Mungu amekupatia hiyo nafasi, kwa sababu kuna mambo yameubika katika ulimwengu wa kiroho. Labda ni uponyaji wa jamii yako, labda ni urejesho wa jamii yako, labda ni hatima, ni kurejesha jamii yako katika hatima yake, kwa mambo ambayo umekuja kuyaombea kwa uzito. Haleluya! Umepata ule msukumo kwa sababu yameumbika katika ulimwengu wa kiroho na yanahitaji mtu ambaye atayachochea ili yapate kuzalika katika ulimwengu huu. Praise the name of the Lord. In other words, yapate kuonekana kwa uwazi. Na Yesu Kristo akawa amebeba mambo haya kwa uzito sana, na alihitaji nguvu. Praise the name of the Lord. Whenever there is a spiritual demand, it is our responsibility to meet that demand. And how do we meet that demand? By engaging ourselves in prayer. Kwa kujiweka katika maombi, kwa kuingia katika maombi. Number 2 ni kwa kualign desire zetu, kwa kualign mambo yetu na will ya Mungu na mapenzi ya moyo wa Mungu. Ndiposa Yesu anafanya maombi, anasema, Father, let not my will but your will to be done. Praise the name of the Lord. And that is the prayer for this country. Ya kwamba watu wengi wameinua expectations zao. Sisi tuna expectations zetu. Tuna vile macho yetu yanaona, tuna vile mioyo yetu inatamani, tuna vile tungependa kama Wakenya. Kuna vile rais wetu angetamani, kuna vile viongozi wetu wanavyotamani, lakini sio hiyo, ila yale ambayo Mungu ameitamani. Praise the name of the Lord. Na ndiposa tunaomba, let not our will but the will of God to prevail. Praise the name of the Lord. Tunaomba sasa, hallelujah, ili mambo yakithibitishwa, viongozi wakithibitishwa, serikali ikithibitishwa, itakuwa ni kulingana na mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yetu. Praise the name of the Lord. The Bible says, ni nani atakayesimama katika pengo? Lazima kupatikane watu ambao watasimama katika pengo ili makusudi ya Mungu ipate kudhibitika. Yesu alipatikana, the disciples walipatikana. Kama hawangepatikana, purposes za Mungu zingekuwa sabotaged, zingeharibiwa, zingekuwa diverted. Lakini Yesu alipatikana. Ingawa the disciples walilemewa, ingawa hawakuelewa uzito wa kiroho jinsi ulivyokuwa, Yesu alijitolea akabeba ule mzigo, ukawa mzito kwake, lakini alipokea nguvu ya kumwezesha kutimiza makusudi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Tunaweza kuwa wachache, watu wanaweza kuwa hawana ule mzigo, lakini sisi tulio wachache, Mungu atatuwezesha na atatupatia nguvu na uwezo. Praise the name of the Lord. Na ninajua at the end of the day watu wengi watafurahia, taifa litafurahia, In the next 5 years tutafurahia amani sisi wote, tutafurahia ushindi sisi wote, lakini ni kwa sababu kuna watu waliomba, kuna watu walisimama kwa niaba ya wengine na wakafanya maombi na maombezi. It's not a waste of time. Wale walio manyumbani, it's not a waste of your 10 minutes. It's not a waste of your 20 minutes. It's not a waste of your 30 minutes. It's not a waste of your 1 hour praying for the nation. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu lazima Mungu ategemee mwanadamu katika kuyatimiza hayo ambayo amekusudia katika moyo wake. Na kwa hivyo leo tuna nafasi kama vile Yesu alivyoomba ya kwamba Bwana, mapenzi yako itimie katika jina la Yesu. We are praying that every step, everything that is happening in our nation will be in line with the will of God. Praise the name of the Lord. We are praying for an alignment. Every desire of every person desiring to be in leadership, we pray that all those desires will be in line na will ya Mungu. Praise the name of the Lord. If we don't pray, the kingdom of darkness will position its own warriors who will labor to make sure ya kwamba purposes za shetani zimetimia. Praise the name of the Lord. Lakini tunasema hapana katika jina la Yesu. Tunajua ni majira watu hutembelea waganga wakitafuta nguvu, wakitafuta kibali, wakitafuta kukubalika mbele ya watu. Praise the name of the Lord. Lakini tunaomba katika jina la Yesu ya kwamba hayo haitatimia katika jina la Yesu. Mungu atatuchagulia wale ambao amejua katika moyo wake watasimamia mapenzi yake na taifa hili katika jina la Yesu. Na hayo ndiyo maombi yetu tunayoomba leo katika jina la Yesu. Kwanza tuinue ombi la kushukuru Mungu kwa sababu ya majira haya. Sisi kama taifa tunashukuru kwa sababu ya majira haya, because it is a season, ni majira ya kuleta shift katika mambo mengi yanayohusu taifa la Kenya. It is a season we are expecting a major shift. Na ndiposa tunaomba that shift will be in line with the will of God. Baba, tunashukuru kwa sababu ya taifa letu. Kweli Bwana, kumekuwa na mambo mengi mazuri, mabaya, ya furaha, ya kilio, lakini kwa yote tunashukuru ewe Bwana Mungu mtakatifu, kwa sababu umedhihirisha uweza wako, umedhihirisha upendo wako, na umedhihirisha uaminifu wako, na neno lako limesimama wima kama ulivyotangaza ya kwamba hakuna kitu kitatutenganisha na upendo wako, ya kwamba hakuna kitu kitatuondoa katika upendo wako. Ulisema Bwana katika Warumi ya kwamba hakuna magonjwa, ya kwamba si vifo, ya kwamba si maradhi, ya kwamba si mambo ya kishetani yatatutenganisha na upendo wako Bwana. Na tumeshuhudia haya katika jina la Yesu. Tumekutana na janga, tumekutana na mikosi, tumekutana na ajali, tumekutana na mapigo, lakini yote Bwana hayajatuondoa, hayajatutenganisha na upendo wako ewe Mungu. Na ndiposa Bwana tunashukuru, ndiposa Bwana tunakuinua, ndiposa Bwana tunasema wewe ni mwema na wastahili katika jina la Yesu. Ewe Bwana uinuliwe, ewe Bwana uabudiwe, ewe Bwana pokea sifa katika jina la Yesu. Tunaweza inua mikono yetu kumshukuru Bwana kwa sababu ya yale ametendea taifa la Kenya katika jina la Yesu. Ni kweli tunaweza ona Mambo mengi mabaya, lakini kati ya hayo mabaya kuna yale Bwana ametenda ambayo tunapaswa kumshukuru, ambayo tunapaswa kumuinua, ambayo tunapaswa kusema ni asante katika jina la Yesu. Our God is the reason why we are not all destroyed. Our God is the reason why everything is not lost. Our God is the reason why we are still standing today. Tunaweza kuwa tumewapoteza wapendwa, tunaweza kuwa tumeangamizwa, tunaweza kuwa tumeteseka kwa njia moja ama nyingine, lakini yeye ndiye sababu ya sisi kuwa tumesimama leo. Yeye ndiye sababu ya sisi kuwa tunafurahia amani. Yeye ndiye sababu ya sisi kuwa tunapokea yale ambayo tunayafurahia asubuhi ya leo. Na kwa hivyo Bwana, pokea sifa katika jina la Yesu. Tunaendelea na kuomba kwa ajili ya taifa letu, na ili Bwana makusudi ya moyo wako ikapata kutimia katika jina la Yesu. Makusudi ya moyo wako ikapata kuthibitika katika jina la Yesu. Leo tunasimama mbele zako tukikabiliana na kila ajenda ya shetani na kuiharibu na kuibomoa na kutangaza katika jina la Yesu, haiwezi tawala na haiwezi simama na haiwezi dhibitika katika taifa letu katika jina la Yesu. Tunaomba that the will of God shall prevail in the mighty name of Jesus. May we make that declaration. May we make this declaration that the will of God shall prevail. That the will of God shall prevail. That the will of God shall prevail in the mighty name of Jesus. Let not the will of the enemy, let not the agenda of the devil, let not the agenda of the evildoers, but the will of our Father in heaven. We know you have good plans with this nation. Tunajua Bwana, kama ulivyosema kwa wana wa Israeli ya kwamba una mpango mwema na wao, that your desire is to give them an expected end and good future and a blessed future. We know this is your desire for this country, to give us a good future, to give us a blessed future. And we are praying for our tomorrow shall be greater. We are praying for our tomorrow shall be better. Katika jina la Yesu. We are declaring ya kwamba kesho yetu itakuwa ya amani, itakuwa ya furaha, itakuwa ya ushindi katika jina la Yesu. Kuna mengi Bwana yanaendelea katika taifa hili. There are political alignments, there are positionings, there are presentations, there are margins. Kuna mengi yanaendelea katika taifa hili. Tunaomba katika jina la Yesu. Katika haya mambo yote kuna yale ambayo ni makusudi ya moyo wako. Kuna wale ambao umejua watasimamia haki na ukweli katika taifa hili. Kuna wale umewapa nguvu na uweza. Kuna wale ambao kibali chako kiko juu yao. We pray katika jina la Yesu ya kwamba Bwana mapenzi yako itimie katika jina la Yesu. We frustrate every other agenda.
We bring to an end every other mission that is against your will and purpose. Katika jina la Yesu. Every gathering with an agenda to bring the purposes of the devil, tunatangaza katika jina la Yesu, hizo mikutano hazitaonekana katika jina la Yesu. Bwana Mungu, thibitisha yale ambayo umeyakusudia katika jina la Yesu. We know, Father, there is a demand for people, for intercessors to rise up and pray for this nation. We pray for an awakening of prophetic intercessors. We pray for an awakening of them that you have given the grace of watching, of standing in the gap, ya kwamba Bwana, neema ya maombi na maombezi itaachiliwa juu ya kanisa majira haya katika jina la Yesu, na ili Bwana kusimama kwa niaba ya taifa na ili kufanya maombi juu ya taifa katika jina la Yesu. We make intercession and pray for an awakening, and pray for an awakening, and pray for an awakening katika jina la Yesu. Wacha kuwe Bwana na msukumo wa maombi. Wacha Bwana kuwe na ule mzigo ndani ya kanisa la maombi na maombezi kwa ajili ya taifa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. We know, Father, you have made a call that the will of God shall prevail. And that's what shall prevail in the mighty name of Jesus. And Father, we give you praise. And Father, we glorify your name. Tunajua Bwana utatenda mema na makuu, na ili jina lako lizidi kutukuka. And this we pray in Jesus' mighty name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. If you would like to partner with us, please contact us on the numbers on your screen.